Sasa kinachoendelea, tunaomba yule msomaji wa somo la kwanza.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Luka sura 23 kuanzia mstari wa 17 na kuendelea. Neno la Mungu linapatikana katika kitabu cha Luka sura 23 kuanzia mstari wa 17 na kuendelea. Kwa Biblia zisizo na mstari katikati ni ukurasa wa 1200. Neno la Mungu linapatikana katika kitabu cha Luka sura 23 kuanzia mstari wa 17 na kuendelea. Nitawatangulia kusoma. Maana ilimlazimu kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu. Wakapiga kelele wote pamoja wakisema, "Muondoe huyu, utufungulie Baraba." Naye ni mtu aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitna iliyotokea mjini na kwa uuaji. Basi Pilato alisema nao mara ya pili, kwa vile alivyotaka kumfungua Yesu. Lakini wakapiga kelele wakisema, "Msulubishe, msulubishe." Akawaambia mara ya tatu, "Kwa sababu gani? Huyu ametenda uovu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikiisha kumrudi nitamfungua." Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulubiwe. Sauti zao zikashinda. Pilato akahukumu kwamba haja yao ifanyike. Akamfungua yule aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitna na uuaji, yule waliyemtaka, akamtoa Yesu wamfanye watakavyo. Na walipokuwa wakimwondoa, walimkamata mtu mmoja, Simeoni Mkirene, aliyekuwa ametoka shambani, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwomboleza. Yesu akawageukia akasema, "Enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zinakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima na vilima, tufunikeni. Kwa kuwa kama wametenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Na hili ndilo somo la kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.